Welcome back to the broadcast. Let's look at the stories from the counties, and a family from or in Mbeere South is crying out for justice after a local pastor who allegedly defiled their 14-year-old daughter was set free by the court. In her ruling, Principal Magistrate Njoki Kahara of Siakago Law Courts said the prosecution had failed to prove that the pastor had truly defiled the minor. The parents of the minor have poked holes into the judgment and are now calling on the Director of Public Prosecutions to intervene and ensure that justice is served.
Wakati huyo mtoto alikuwa akifanyiwa hilo kitendo, nilikuwa Irabari SDA Church, tukatengwa tukakuwa Nguguni. Sasa mimi wakati pande zingine niko Frontier Children's Officer katika kijiji yetu ya Nguguni, na kulingana na venye nimeona ni kama hiyo si haki ya msichana ama mtoto mdogo kama huyu wa 15 years kufanyika kukua ati hakufanyiwa haki. Nimehuzunika sana na niko na huzuni mingi, sababu next time hata tukileta hiyo case kama Children's Frontier Officers hatutashughulikiwa.
Sikuridhika na vile koti imeamua, na ndiposa naomba ya kwamba DPP iweze kunisaidia katika hali ya kufuatilia maneno tena, angalau justice ya mtoto wangu iweze kupatikana, sababu nimeudhika sana katika moyo wangu, na hasa kitendo kilichotendeka tuko na habari yake 100%, sababu alipotenda hayo hata alituomba msamaha through messages texting ya kwamba tumsamehe as brotherly, tuwe na upendo wa Kristo ili tuweze kumsamehe kwa yale yote alitutendea. Sasa huzuni ambayo imenipata ni ya kwamba mtoto wangu hakupata haki hata kidogo.
And from the corridors of justice, 11 Vihiga County officials who were arrested by the Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, were on